Shule Padri Gaspar Setus, Mheshimiwa na mpendwa sana Vikari wa Vunjo Padri Valerian Msafiri, Mheshimiwa na mpendwa sana Baba Paroko, Mheshimiwa na mpendwa sana Mwalimu Frederick Matero, mkuu wa shule yetu ya Ungwasi, Mheshimiwa na mpendwa sana mkurugenzi wa elimu Jimbo Katoliki la Moshi Padri William Ruwaichi na wasaidizi wako mpendwa Padri Dr. Peter Santebwana na kijana wetu Padri Albert Lashayo, wapendwa mapadi wengine wote, wapendwa watawa wa kiume na wa kike, wapendwa walimu wengine wote, wapendwa wahudumu wote wa shule, wapendwa wanafunzi wote kuanzia ngazi za chini mpaka juu, na wengine wote wenye mapenzi mema tulioko hapa. Tupate tafakari fupi ya neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo leo linagusa sana mioyo yetu ni hilo kutoka katika hicho kitabu cha Nabii Yona sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 17, tena sura ya pili mstari wa 10, na Injili ya Luka sura ile ya 10 mstari wa 25 mpaka 37. Neno la kwanza ni hilo la Nabii Yona. Neno la Bwana linakuja kwa Yona: ondoka uende Ninawi, ukawaalike wana wa Ninawi watubu. Ondoka ni amri, ni agizo la Bwana, ni agizo la Bwana. Unaona, ni agizo la Bwana, sio kwamba hapa anaulizwa ungependa kwenda Ninawi. Ondoka ukafanye, amepewa utume pale, ukafanye, ukawaalike wana wa Ninawi watubu. Lakini nabii Yona akakimbia, akaukimbia uso wa Bwana. Hapa ndio ameanza kufanya vibaya kweli kweli. Akakimbia mbali na uso wa Bwana, hakupenda lile neno, akakimbilia kule Tarshishi, na njiani huko akakutana na merikebu inayokwenda Tarshishi, akatoa nauli, akaingia kule ndani. Na kule ndani ameleta matatizo makubwa sana kama mlivyosikia, makubwa sana. Merikebu imechafuka sana, imechafuka sana, watu wamehangaika sana kule ndani. Lakini ni kwa sababu ya huyu Yona ambaye amekataa mpango wa Mungu, kako kule ndani, kako kule ndani kama mtu kamoja tu. Kaipa kama habari pale, wameanza kuhangaika, wameanza kutafuta kuna nini, wamepunguza mizigo wakatupa baharini ili walao meli iweze kutulia. Hakuna, ikazidi zaidi mpaka wakajamgundua kamelala kule, wakakapa interview, basi kakaonyesha kwamba kametoka huko sasa. Lakini Yona amefanya makosa makubwa sana. Yaani amekataa kusikiliza neno la Bwana, anakimbia mbali na uso wa Bwana. Naona uso wa Bwana ndio watu wengi sana na utamani. Si ndio Musa alikuwa anawaangalia wakati ule alipokuwa anakwenda kwa Mungu? Alafu anapoongea na Mungu anarudi, ule uso wake unameremeta, watu hawezi kumuona mpaka akawa anajifunika nguo, maana watu walikuwa wanaogopa kukutana na Mungu. Ni kama unaiba pia, ule umungu unakuingia hivyo mpaka sasa unakufunika, na unapotokea watu wanaogopa, wanaona umungu ndani yako. Sasa Yona eti amepata bahati hiyo, lakini anakimbia mbali na uso wa Mungu. Kosa kubwa sana. Hakusikiliza neno la Mungu, anakimbilia mbali na uso wa Mungu, na pia anatafuta kabisa namna ya kuwa mbali na Mungu. Sasa ameleta matatizo makubwa kama mlivyosikia, lakini Bwana alivyo mwema bado anamfuata. Baada ya kutupa kule baharini, Bwana Mungu akaliomba lisamaki lifungue mdomo na Yona likaingia ndani ya samaki. Mungu alivyo mwema, lile samaki lingepaswa kumtafuna lote, alikumtafuna akakaa kule ndani kwa muda wa siku 3, likamtema. Ndio sasa Mungu akamwambia tena, utasikia tena kwenye masomo ya kesho, anaambiwa nenda, nenda sasa.
Nenda Ninawi. Lakini huruma ya Mungu tu angepaswa kurudia. Angepaswa kuliacha kule baharini, yaani limezwe huko kabisa na samaki. Sasa si amekataa uso wa Mungu. Hataki utume. Kumbe ndugu zangu, hapo pia kuna fundisho kubwa sana. Na hata katika siku hii ya leo, yaani tabia ya Mungu huwa aombi kutoa utume au wito. Tukifuatilia katika maandiko matakatifu daima ni order. Ondoka. Kwenye Kiingereza tunaita ni imperative. Imperative. There is no rule to ask a question. Ni imperative. It's an order. Get out. Get out. Wewe kumwambia mwalimu, you say that I go out, why? Ni imperative. Ni command. Get out of my class. Ukishasikia hivyo, inua vitabu toka nje. Kabisa ni imperative, ni command. There is no role to, there is no any room to ask a question. Stand up. Oh, I cannot stand up. I don't feel. Order. Stand up. Sasa ile ni imperative kwenye grammar, kwenye Kiingereza tunaita ni imperative. It's an order. There is no room to ask any question. Stand up, stand up. Sit down, sit down. Eat, eat. Oh, mnalalamika sana. Oh, sasa unaona sasa wali hapa, sasa una wadudu, sasa anakuja pale msaidizi wa mwalimu kwako anasema eat. Sasa si mnakula tu. Amesema hakuna mambo mengi. Mkitaka kuendelea na shule fanye nini? Eat. Kwa hiyo mna eat. Sasa ni imperative. Sasa ndivyo Mungu anavyofanya kazi yake. Kwa kweli ukifuatilia, angalia hata nani anapotumwa, hata Musa, hata Abrahamu anavyotumwa, ondoka uende katika nchi itakayo, ondoka sekomani. Kwa Musa ni hivyo. Sasa Mungu mpaka leo huwa hatoi majadiliano. There is no room for discussion. Unaambiwa tu unaondoka. Naondoka. Sasa ukishaambiwa uende kwenye utume fulani, unakwenda. Ukiambiwa uende kwenye kazi fulani, unakwenda. Ukiambiwa kwamba huduma yako ni hii, unakwenda. Ni agizo. Unapata maagizo aliyokupa Bwana. Kwa uzuri, jambo zuri hapa. Agizo limetolewa na nani? Limetolewa na nani? Mungu. Na Mungu ni mwema daima, ni mwenye huruma. Yaani pale ni chemchemi ya baraka na wema, hata kama ni imperative, hata kama ni order, lakini ni Mungu anakutuma. Kwa hiyo ujue kwamba baraka zote zitakuwa na wewe. Kwa hiyo neema zote zitakuwa na wewe. Kuna vitu wanavyoita yaani kuna kamvua, yaani kamvua ambavyo kama umande inakuangukia daima ili uweze kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo kwa nini sasa uanze kuogopa? Kwa hiyo Yona hakufanya vizuri. Sasa tujifunze pia, tunapokataa utume, tunapoanza kufanya majadiliano ya kipumbavu na utume tunaopewa na Mungu au na wakuu wetu ambao wanasali, wanatafakari, wanatupa utume, tunaanza kujadili, tunaanza kujiuliza ni kwa nini tunafanya vibaya sana, tunapoteza neema na tunaleta matatizo mengi sana. Unaona matatizo aliyoleta Yona makubwa sana, makubwa. Kule kwenye meli imepata matatizo kwa ajili yake. Yaani samaki ametupa baharini, bahari tena ikachafuka tena kwa sababu yake. Sababu ya nani? Kule kwenye meli amesumbua watu sana sana tu. Mizigo mingi imetupa wapi? Baharini. Yeye alipotupa baharini, bahari ikawaje? Ikafanyaje? Haya, ikatulia. Haikutulia, ilichafuka. Alafu lile lisamaki likaamriwa lifanye nini? Limeze, yani alafu lisimle, linameza tu. Kwa hiyo amemfanya samaki akapata shida sana kumbeba mtu mzima huko ndani kwa muda wa siku 3. Yaani samaki amepaswa kujipanua kwa namna za ajabu aweze kumbeba binadamu. Yaani matatizo. Na kule Ninive Kule Nineve watu wanachelewa kupata wokovu kwa sababu ya Yona. Tunapokataa utume, tunapokataa wajibu tunaopangiwa hata na mwalimu wa kazi, mwalimu mkuu, mwalimu wa nidhamu, tunachelewesha. Kwanza tunaleta matatizo, tunachelewesha maendeleo, maendeleo ya kiroho, maendeleo ya jamii. Watu hawaendi mbele, maendeleo hayaendi mbele. Na kwetu tunapojiangalia kama watoto wa Mungu, kama umekataa, hakuna nini, hakuna kukua kiroho, utakatifu unachelewa. Unachelewa katika safari yako ya kwenda mbinguni, katika safari yako ya kuwa mtakatifu, kwa sababu ya mambo ya kipumbavu. Wewe unapoteuliwa na Mungu na shida gani? Kubali. Ndugu zangu, hilo tunaliona. Yaani leo nilipokuwa nafanya tafakari ya masomo haya, nilipoamka kwenye saa 10 hivi natayarisha mahubiri, nikamkumbuka mwalimu mkuu wa leo. Hey, it was not easy to accept. Kwa sababu hauna cha kumwambia. Hata tumeishi vizuri hapo askofuni tumeishi vizuri vizuri vizuri, hakuna neno lolote. Kumbe huko ndani tu mambo yanapangwa. Sasa nasema Mungu wangu, sasa hii siku itakuwaje? Sasa siku nilipomwambia uso ukabadilika, ulibadilika pale mezani mara moja. Anasema yani hicho kitu ni kizito sana baba askofu, ni kizito sana hicho, kizito sana yani kwa nini? Nikamwambia ndio hivyo. Lakini kweli huyu ni padri mzuri sana, hakusema hapana. Alishtuka sana, nikaona amebadilika, ni mweupe akawa mweusi. Alishtuka sana, alishtuka sana pale mezani. Nikasema jamani, yani kijana mbona tulikuwa naye hapa wiki moja tunakula vizuri hapo mezani, mbona amebadilika hivi? Lakini uzuri kwa kweli alikuwa tu pale katika kuaju kuaju, kama tulipoanza kumsimika mpaka sasa. Basi akasema yani itakuwaje? Nikamwambia ni taratibu tu, neema ya Mungu itakuzunguka na utakuwa na watu wengi sana watakuzunguka. But Bishop, are you aware that I am only 30 years? Nikamwambia so what? Hata Yesu alianza utume akiwa na miaka 3, umri wa Yesu. Utafanya kazi kweli kweli, hata kama ni kwa miaka 3 tu, umalize kazi yote, watu wapate uwingu. What's your problem? Kwani age does not help. Kama umeshamaliza chuo kikuu ukaambia wewe ni mtu wa kimataifa, kwa nini uogope? Lakini kweli nampongeza, yani alikubali. Walioleta shida ni msaidizi wake. Amenipa shida sana. Ameniambia eti anataka kubaki huko parokiani tu, afundishe watoto dini, afundishe watoto dini, afundishe sijui aende Kigangoni. Akaniambia Bishop, that's where I feel, that's where I swim. Yaani unajua kusimwe ni pale unapofurahia unaogelea. Bishop, that is where I swim. And I told him, you are going to swim so nicely at St. Ignatius of Loyola Marangu Secondary School. Sasa haikutosha akaenda nyumbani akaniandikia email. Ameniandikia email refu tu. Yaani baba askofu, lakini kwa kweli I am just an ordinary person. I am not a person of great intelligence of, yani Bishop, you could just leave me so that I could stay with my parishioners. Nikamwambia hapana, sio mimi. Roho Mtakatifu anaagiza uende ukawe msaidizi wa mkuu wa shule katika sekondari yetu ya Mtakatifu Ignatius of Loyola Marangu. Nikafikiri ameelewa. Kesho yake nimemaliza misa wapi? Akanifuata tena baada ya retreat, amenifuata. Sasa wewe na wewe mshukuru Mungu. Ungeweza kusema hapana, ungeingia kuingia nani ya nani, ungemezwa na samaki wewe. Mshukuru Mungu sana ulikubali. Yaani pale kwenye kwa kweli ndio tulikuwa tumemaliza retreat tena tumeshasema mambo mazuri, amenifuata tena kule kwenye retreat baada ya kufunga retreat. Ananiambia lakini baba askofu, nimekuambia kwa kweli I'm not such an important person. Akamwambia even the bishop is not so important. It is the question of obedience. You just sit there and then God will do his things. Ndio akatulia. Sasa mtu mwingine sijui kwa vile anatafuta upadri, alishangaa tu akabaki ananiangalia tangu mwanzo mpaka mwisho. Ni Frateli. Frateli safi kabisa Boniface. Safi kabisa. Sio kwa sababu unatafuta upadri tu na kuona tabia yako iko mbali sana. Hata hakuuliza. Aliniambia tu baba askofu ni sawa. Nikamwambia Pale waskofuni hatuna vyumba, tuna chumba cha nuncio tu. Nikamwambia leo nalala hapo kwenye kitanda cha nuncio, alafu kesho tunaenda Marangu. Akasema ni sawa. Sasa sijui kwa vile aliambiwa nalala kwenye kitanda cha balozi wa Baba Mtakatifu. Lakini ni tabia yake. Nakushukuru sana Frateri. Ubaki hivyo hivyo hata kiwa padri hata askofu. Kubali. Mungu atafanya mambo mengine, sio wewe. Kubali. Kubali. Kwa hiyo yani nawashukuru sana kwa sababu kweli mlikubali. Hakuna hata mmoja. Hata mwalimu mkuu ana hekima sana. Huyu mkuu wa shule ana hekima sana. Alihangaika sana pale mezani lakini hakukataa. Huyu msaidizi wake ndiye ameletea matatizo kidogo. Lakini kule mwishoni akakubali. Kweli mpaka nilienda mpaka kwa mapadi, nimeenda mpaka kweli nikampa mfano wa Mtakatifu Yohani Maria Vianney. Maana alikuwa asipate upadirisho. Lakini sasa askofu wake anahangaika sana, anaona ni kijana mzuri. Na kijana anasema anataka kuwa padi. Baba askofu akauliza kule shuleni, akauliza kule seminarini kwa maprofesa wote, ninaomba mniambie, Yohani Maria Vianney ni mseminaristi mzuri, ana tabia nzuri. Wakasema sana. Baba askofu akasema na apewe upadi, hayo mengine neema ya Mungu itafanya kazi. Yes, akapewa upadi. Yohani, si mnasikia alivyotikisa ulimwengu mpaka ametajwa kuwa msimamizi. Alikuwa mwanzoni msimamizi na mwombezi wa mapadi. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 amemtaja kuwa msimamizi na mwombezi wa mapadi wote ulimwenguni. Anang'ara. Kwa hiyo mambo mengine sio ya kwetu, Mungu anafanya kazi, na huyo Roho Mtakatifu anayeagiza ndiye atakayefanya kazi huko mbeleni. Kumbe vijana msiogope. Mwalimu mkuu na yeye unakwenda shule yako leo, lakini wewe una uzoefu. Tunakuombea Mungu Roho Mtakatifu ukafanye vizuri. Kumbe sasa ukienda kwenye Injili kwa kifupi tu, kwenye Injili iko hapo hapo kwa Yona. Yona anapaswa tu kutenda, aingie kwenye matendo kama Mungu anavyopenda. Na ukiingia kwenye Injili, yani kwa ufupi, yani Yesu anataka tuwe watu wa matendo. Kwa hiyo yani tunaweza kubaki tu kwenye hayo mataito. Sasa hata nyinyi mkuu wa shule taito kubwa sana ya juu. Ni padi, taito kubwa sana. Mwalimu mkuu taito kubwa sana. Ni mkuu wa Kiingereza shuleni taito kubwa sana. Lakini hiyo haitoshi, ni lazima tuingie kwenye matendo. Yule padi amemkuta yule mtu anagaagaa pale chini. He was a priest but of the Old Testament. I believe if he was of the New Testament, he will not have left him. Alikuwa wa Old Testament, labda bado. Yaani lakini akamfanya nini? Akampita, si ndio? Mtu wa Mungu huyo, si ndio? Akaja Mlawi. Lawi ni kwamba unaposikia Mlawi ametoka katika ule ukoo wa mapadi, ukoo wa sala. Ni ukoo ulioheshimiwa sana. Kwa hiyo tulitarajia kwamba pale tungeona sana kitu cha utakatifu, matendo ya utakatifu. Na Lawi likafanya nini? Likampita. Akaja yule Msamaria mwema, alikuwa anapita tu. Yaani alipomuona akasimama, akamjali, akaanguka chini, akaanza kumhudumia. Akamhudumia, akampanguza vile vidonda, akafungua divai akaimimina, akamchukua akaweka kwenye farasi, akampeleka kwenye nyumba ya wageni, akaomba wale watu wa ile hosteli wakae na yeye, akatoa fedha za kumtunza mpaka atakaporudi. Matendo, matendo. Si unaona? Matendo. Matendo ya kujali, matendo ya huruma, matendo ya upendo, matendo ya kiwokovu. Aha. Kwa hiyo Yesu anamuuliza yule mtu aliyekuwa anatafuta kwamba nitafanyaje nipate uzima. Yesu anamwambia kati yao watatu ni yupi unaona kwamba alifanya vizuri? Ni yule Msamaria. Nenda ukafanye hivyo. Nenda ukawe mtu wa matendo, matendo mema, matendo ya kujali, matendo ya upendo na kiwokovu. Naona Matendo, matendo, matendo. Na sisi tuna matatizo hayo kuanzia juu mpaka chini. Ni matendo, si habari ya kwa walimu tu. Unashine tu na suti zako, unashine tu kila siku ni kubadilisha, lakini hatuoni matendo. Sio nyinyi, nazungumzia walimu wengine. Nazungumzia walimu wengine. Sasa lakini mpaka afundishe tu ni shida. Hicho kitabu anatembea nacho huko nje, anazunguka haya mazingira yote. Kuingia sasa huko darasani aanze kutoa lecture, ni maneno tu, ni maneno tu.
Yaani hajaingia kwenye roho ya somo. Sasa Yesu anasema matendo, matendo ya kujali, kujali, kujali wenzako. Kwenye hiyo sala ya kumsimika tumemwambia mkuu wa shule, ujali, jali watoto wako wote hawa, uwajali, uwajali, na hasa wagonjwa uwajali sana, hawana namna ya kujisaidia tena. Uwajali, uwapende, uwasikilize na utembee pamoja nao wote wote, walio na akili za juu kabisa kama Mtakatifu Tomaso wa Aquino, walio wa katikati, walio basi wako hapo kama huyo alikuwa anasema mimi kwa kweli ni wa kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo tu, utawakuta pia wako huko wote, unatembea nao, ni watoto wako, uwajali. Kwa hiyo matendo ya kujali, matendo ya kupenda, ya huruma na ya kiuokovu. Kwa hiyo ni matendo ndiyo yanayoleta uzima. Kwenye Kitaliano nasema i fatti, il Signore vuole i fatti. Yaani hiyo inalia sana i fatti. Yaani ni matendo yaliyobeba maisha, sio habari ya maneno. Sasa padri amepita hapo na Mlawi akapita. Sasa akaja mmoja, matendo mema, matendo ya upendo, matendo ya kujali na matendo ya kiwokovu. Hayo ndiyo ambayo yanatafutwa. Acheni maneno mengi. Ifati, ifati. Kwa hiyo na nyinyi hapa muwe watu wa ifati, yaani matendo mema. Na wengine wote walimu wangu, naomba muwe ni watu wa matendo. Tuache maneno mengi, tuache maneno mengi, tufahamike kwa matendo yetu, kwa kazi zetu. Mama Teresa amesema, tumeongea mambo mengi mno kwenye mimbari, tuhubiri sasa kwa njia ya maisha. Tunahubiri mno tukiwa tumesimama kwenye mimbari kama hii. Mama Teresa akasema sasa tuhubiri katika maisha. Maisha yetu yawe ni mahubiri. Yawe ni mahubiri. Kumbe ndugu zangu, na hapa pia mkuu wa shule, Mwenyezi Mungu ni wa ajabu tu, ameweka haya masomo leo. Katibu alikuwa ananiuliza kwani baba askofu masomo gani? Nikamwambia ni hayo hayo. Mungu Roho Mtakatifu ana ya kwake ya kutuambia. Ametuambia vizuri mno. Ametuambia vizuri mno. Yona anakimbia utume, hawa wamekubali. Na mtapata baraka sana vijana wangu. Mtapata baraka sana. Pamoja na mahangaiko hapa na pale, ni udhaifu wa kibinadamu. Mtapata baraka sana. Mtabarikiwa sana na Bwana. Mmemkubali kwamba nyinyi ni udogo wenu wote na ujana wenu mnapewa mamlaka makubwa namna hii. Ndio, kwani mwalimu mkuu amewezaje? Tashirikiana na watoto wa Mungu wote walioko hapa, utashindwaje kuongoza shule? Kila mmoja hapa ni vipaji tu vimejaa hapa, wote hapa. Tumia vipaji vya watoto wako hapa na walimu wako. Sasa tuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie fadhila hiyo ya kuwa watu wa matendo. Matendo yetu yaonekane, kazi zetu zionekane, sio kwa maneno mengi, sio kwa barua nyingi. Hiyo mikutano tunayofanya, vikundi vingi, acheni, ingieni kwenye matendo mema. Matendo yanayojali, matendo ya huruma, matendo ya kiuokovu. Sijui kama mnaelewa watoto wangu wapenda. Matendo ya kiuokovu yani yanatuinua katika maisha ya mbingu. Nimewaambia hawa walezi hapa, pamoja na kazi zao zote, muwapeleke hawa watoto wangu wote mbinguni. That is what matters a lot. What? Kwenye katekisimu tunasema Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na baadaye twende tukaishi naye mbinguni. The highest vocation is to live with God forever. Kwa hiyo haya mengine muyafanye ni ya maana, lakini msiwache hilo kuu kwa milele yote. Kwa hiyo niwaombe sana nyinyi wanafunzi, walimu na nyinyi mliochukua uongozi, kuweni watu wa matendo. Matendo ya kiuokovu, matendo yanayoinua shule ipande zaidi. Watu wakija hapa wanamhisi Mungu, wanamhisi Yesu katika mazingira yenu, wanamhisi Yesu katika wanafunzi. Unaona wanafunzi walipokuwa wanaingia hapo, niliwaangalia nikasema, ile masista wa Rawia wamejaimba hapa au ni wanafunzi wanavyoimba vizuri na walivyovaa vizuri. Unaona yani ni matendo. Mimi nimefikiri nyinyi masista. Yaani hapo ndio, yani wengi hawataki, wengi Father Guest Sesto, kwa experience yangu ya kuzunguka kwenye mashule yetu, hawataki kuwa masista.
Hawataki kuwa mapadri. Ukitaja masista wanakasirika, walao hawa wamecheka, walao wanapata matumaini kidogo. Sio mbaya sana. Tunaweza kupata masista. Lakini kwa kweli unaona yani there is, yani unaona mtu akiingia hapa anaona there is an order. Order ni fadhila ya Mungu, ni mojawapo ya tunu za kimbingu. Kwa hiyo mtu akija pale tu anaona sasa hawa watoto mbona wameketi hivi, kuna kitu gani? Wameketi kwa mpango, kwa order. Sasa mara moja ni lazima matendo yetu yote, utume wetu wote uwainue watu, uwainue watu kweli, uwe ni wa matendo yaliyojawa na kujali, matendo yaliyojawa na upendo, matendo yaliyojawa na huruma, lakini matendo ya kiwokovu yanainua watu. Unaona watu wasio wa kawaida, mbona wana sura za Mungu, mbona wana sura za Bikira Maria, mbona wana sura za watakatifu, mbona wana sura za malaika? Hapa kuna nini? Kwa hiyo mna kazi hapa kuwainua watu waende mbinguni. Yaani wafanane fanane tuanze kuona mbingu hapa. Lakini inawezekana. Kwa hiyo ndio tumekuja hapa kusali hii misa ambayo ndio sadaka kubwa kuliko sadaka nyingine zote ambazo tunaweza kufanya, yaani ili ituinue. Inue hawa viongozi wetu wapya, inue walimu wote ambao ni walezi wenu, inue wanafunzi wote na inue shule, hivi kwamba watu wanapofika hapa wanaona no, there is something of heaven here. There is something I can feel heaven here. Ndicho ambacho tunatafuta katika shule za kanisa Katoliki. Haziwezi kufanana tu na shule nyingine. Na sasa leo imepata mapadri. Ni lazima zibadilike, kwa vingine tutashangaa. Mwalimu mkuu Matero alipokuwa hapa mbona ilikuwa nzuri? Sasa nyinyi mmeingia mapadri. Yaani mnatolea sadaka takatifu ya misa kila siku pamoja na watoto wenu. Ni kwa nini shule ibakie pale pale tu? Ni lazima ipande, iwe na alama za kiuokovu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awasaidie, tunamwomba Mungu Roho Mtakatifu awainue katika hali hiyo mpya ambayo tunaitamani sana mahali hapa. Tumsifu Yesu Kristo.